Haleluya! Ni wakati mwingine Mungu ametupa nafasi, na leo ninataka tuziangalie ndoto kama 10 hivi ambazo ni ndoto zinazoashiria kwamba kuna mitego ya kichawi, aidha inapangwa, inategwa kwa ajili yako, au kwa maana kwamba unawindwa katika eneo fulani la maisha yako, au tayari umekwisha kunaswa kwenye huo mtego. Twende straight. Ndoto ya kwanza ni pale unapoota umekutana na mwanaume handsome, anataka kukuoa, ana propose, anakuvisha pete au anakutongoza, au tu mpo sehemu mnafurahia maisha, lakini humfahamu, lakini unaona ni mwanaume mzuri, unamfurahia, lakini humfahamu, ni na uzuri wake umezidi, yani unaona kama ni kwenye ulimwengu mwingine. Au unaota unamtongoza au unatongozwa na mdada mzuri sana kiasi ambacho uzuri wake hauwezi kuelezeka kwa maneno ya kibinadamu. Unashindwa kuelewa kama ni Muhindi, kama ni Mwarabu, kama ni Mwafrika au Brazil. Yupo tu somewhere na mazingira fulani ya ni kama ya ulimwengu wa roho. Ni ndoto zinazoashiria mitego ya kishetani kwenye eneo fulani katika maisha yako. Ndoto ya pili ni kuota unatoa msaada kwa watu usiowafahamu. Hii ni hatari. Kwa mfano, unaweza ukawa unatoa msaada kwa watoto au kwa wazee, lakini huwaoni sura zao, huelewi hayo mazingira yakoje. Na katika kutoa msaada huko, aidha unawalisha chakula au unawasaidia kazi fulani, pengine kupakia maboksi, pengine kulima, kufanya kazi yoyote ile. Na mbaya zaidi ni kwamba huwezi kuelewa ni akina nani na mazingira halisi hayaeleweki. Mfano, unaweza kuota unafanya kazi kwa hoteli au sokoni, lakini mazingira yaliyopo unashangaa ni ya porini, ni soko lipi hili? Yani mazingira hayaeleweki, lakini kuna watu unawasaidia kufanya kazi. Ndoto ya tatu ni kuota unawaona wanyama au ndege fulani wanapigana nyumbani kwako. Unaweza kawa ni bundi, unaweza kawa ni panya, unaweza kawa mbwa, paka, au ndege yoyote, wanapigana kwenye mazingira ya himaya yako. Inaweza kawa ni dukani kwako, inaweza kawa ni kanisani kwako, au shambani mwako, au wako miguuni pako, wamepigana, wengine wameanguka, wamekufa, wako mguuni mwako, unakutana na mizoga fulani au kuna wanapigana hivyo. Ni ishara mbaya katika ulimwengu wa roho. Ndoto ya nne ni kuota mnyama au ndege fulani anapiga watoto wake, au amezaa watoto lakini anawatafuna wale watoto wake. Na hao ndio unaona yupo nyumbani kwako au sehemu fulani karibu na wewe, na ni wewe tu unamuona. Say ni mbwa amezaa watoto lakini anawatafuna. Ndege ametotoa vifaranga vyake lakini anawavidonoa, anaviua. Ni mtego, ni ishara mbaya kwenye eneo fulani katika maisha yako. Ndoto ya tano ni kuota umebeba mzigo au mtoto, halafu ukateleza ukajikwaa, ule mzigo au mtoto uliyembeba akaanguka. Au umeteleza kutoka juu ya mti, umeanguka chini ti. Au umeteleza, ulikuwa beach, umeteleza umeangukia kwenye maji, au ulikuwa pembezoni mwa barabara then bahati mbaya ukateleza ukatumbukia kwenye shimo refu, kwenye korongo au jalalani. Kwa hiyo umeteleza umeanguka. Hii ni ishara ya mtego ambayo inawekwa katika ulimwengu wa roho kwa ajili ya kukutega au kuharibu kwenye eneo fulani la maisha yako. Ndoto ya sita, unaota unapigana vita. Lakini katika kupigana, katika haya mapambano, is either unapambana na wadudu, either unapambana na watu, maaskari, unapambana na wanyama, unapambana na kitu chochote, hata mnyama ambao humjui, vitu vyovyote vile. Wakati mwingine katika mapambano unawashinda, lakini mwishoni mwa ndoto unaonekana kabisa unaishiwa nguvu. Au katikati ya ndoto unaonekana kabisa ule uvamizi umezidi, umeishiwa nguvu, unashindwa kutembea, unashindwa kukimbia, umesalenda, umepigika vizuri. Kwa hiyo au unapaa. Hizo zote ni ndoto ambazo zinaashiria mitego ya ibilisi juu ya maisha yako. Ndoto ya saba, kuota mnagombana na jirani yako. Yes, inawezekana ni jirani yako, mnapatana tu lakini ndoto mnagombana, au huwa ana chuki na wewe. Sasa this time unaota mnagombana kabisa, iko wazi. Au pengine unagombana na wanafamilia, ilikuwa kwenye kikao, au inaweza ikawa tu hilo tukio limetokea tu, ilikuwa mkutano wa mtaa au kikao cha familia, au umekutana njiani, au amekuja tu kuleta shari nyumbani kwako au shambani kwako, vyovyote vile, ila ndoto umeota kabisa, nimegombana na jirani yangu, nimegombana na mfanyakazi mwenzangu, kuna jambo, nimegombana na mke wangu kwenye ndoto. Ni ishara kwamba kuna jambo linatengenezwa, kuna mtego unatengenezwa katika ulimwengu wa roho. Ndoto ya nane, unaota umefukuzwa kazi au shule. Iko straight. Unafanya kazi, unaota umefukuzwa, unaota majina ya waliopunguzwa kazi yamebandikwa ubaoni, majina waliofukuzwa shule yamebandikwa ubaoni, au headmaster anatamka au mkuu wa chuo anatamka, anataja majina yako na majina mengine kwamba ni miongoni mwa watu waliofukuzwa chuo au shule au waliofukuzwa kazi. Au unaota kwamba rafiki yako anakuja kukupa taarifa, bwana, nimeona barua yako ya kufukuzwa kazi. Mazingira kama hayo pia ni mtego kwamba ibilisi kuna sehemu anafanya kitu chake ili aje akukamate kwenye mtego wake wa wewe kumtegemea yeye ili uweze kumaintain mafanikio yako. Ndoto ya tisa ni kuota unafanya mapenzi na marehemu. Anaweza kuwa marehemu huyu alikuwa ni mwenza wako, mpenzi wako, mke wako, amina, au mume wako, au ni mtu unayemfahamu, au ni ex wako. Kwa hiyo unajengewa mazingira ya kufanya naye sex mara kwa mara. Kwa sababu hiyo unaingizwa kwenye mtego, kwa sababu nafsini mwako unaona ni mtu ambaye ulikuwa unamfahamu, ni kama vile iko sawa, lakini kumbe ni mtego wa kimaagano unaendelea katika ulimwengu wa roho ili wapate kukunasa. Ndoto ya 10 na ya mwisho kwa leo ni kuwa kwenye ndoto alafu unaota unaumwa. Yaani upo ndani ya ndoto unaota unaumwa, na wengi wameshanipa shuhuda kwamba wanapoamka kweli wanakuta wanaumwa, au baada ya wiki, baada ya wiki mbili wanashangaa ugonjwa waliokuwa wanauona kwenye ndoto umetokea wazi, kwa sababu ulikuwa ni mtego halisi. Kumbuka mwanzoni nilisema katika mfululizo wa masomo yangu ya ndoto kwamba ndoto ni uhalisia katika ulimwengu wa roho ambao unasubiri kuwa manifested, kuonekana katika ulimwengu wa mwili. Kwa hiyo ndoto hii ya 10 ni pale ambapo unaota au ndugu zako, watoto wako pengine wako mbali na wewe, unaota wanaumwa, wapo katika hali mbaya, na wakati mwingine unaota wamekufa au wewe umekufa, umewekwa kwenye jeneza, na watoto wako katika hali mbaya za mauti. Kwa hiyo hiyo ni ndoto pia ambayo huashiria mitego ya ibilisi kwenye eneo fulani la maisha yako. Nimalize kwa kusema hivi, ndoto hizi zisikutishe. Kumbuka wewe kama Mkristo, mtu uliyemwamini Yesu, mmepewa mamlaka. Yesu anasema nimewapa mamlaka ya kufanya nini? Ya kukanyaga nge na nyoka. Na Biblia inasemaje? Maandiko yanasema tu Mungu akiwa upande wetu, ni nani aliye juu yetu? Kwa hiyo Mkristo ambaye ana Mungu upande wake, ambaye amemwamini Kristo akapokea chapa ya Kristo, ana mamlaka ya kukanyaga nge na nyoka na kila silaha ya adui na kila nguvu ya adui, hakuna kitakachoweza kumdhuru. Kwa hiyo ni wakati wa kutumia mamlaka unapokutana na ndoto kama hizi, ili kustopisha kila plani, ili kuvuruga kila mikakati, kila mitego ambayo shetani anaipanga kwa ajili yako. Maandiko yanasema nini? Hakuna silaha ya adui itakayofanikiwa juu yako. Kwa hiyo wewe ni kusimama kwa sehemu yako, ukikumbuka kwamba tunapambana au tunapigana vita vyetu katika ulimwengu wa roho, na kusambaratisha kila silaha, kuharibu kila mipango ya adui kwenye maisha yako, ili uweze kumove on na maisha yako. Kwa nini? Kwa sababu Mungu amepanga ufanikiwe, lakini shetani hutumia mbinu nyingi ili kuhakikisha ufanikiwe. Hii ni mitego ambayo inalenga kuharibu elimu yako, kuharibu mahusiano yako, kuharibu kazi yako, kuharibu huduma yako, kuharibu afya yako, kuharibu mahusiano yako na jamii, kuharibu biashara zako, kuharibu chochote, kuharibu tabia yako njema. Kwa hiyo vita inavyopiganwa katika ulimwengu wa roho, wewe ni kusimama tu na neno la Mungu linasemaje, maana neno la Mungu kwetu ndio upanga unaokata kuwili kuwili. Kwa hiyo sitoi maana ya hizi ndoto au maana nyingine, na nilishasema sasa hivi sitoi maana ya hizo ndoto kwa sababu Jua maana ya ndoto mbaya haikusaidii sana, ila cha maana zaidi ni kujua ufanye nini juu ya ndoto mbaya. Ndoto zinazokuja zinazoletwa na Mungu ni nzuri kwa sababu zinabeba ujumbe wa kimungu, lakini mbaya hatuna sababu za msingi za kujua maana yake. Cha msingi ni kuzizuia zisitokee kwenye maisha yetu. Nini cha kufanya? Nimeshaeleza kwenye video, itafute video ambayo inasema jinsi ya kushughulikia mashambulizi ya adui kwenye ndoto. Na pia nimeweka mfululizo wa masomo yanayohusu vita vya rohoni kuanzia sehemu ya kwanza mpaka ya 7. Kwa hiyo unaweza kufuatilia ukajifunza ukaimarika, na ukijifunza hayo hutaogopa kabisa na utakuwa msaada hata kwa watu wengine wanaokuzunguka. Kumbuka jambo moja, tumepokea Roho Mtakatifu anayetupa nguvu, hatujapokea roho ya uoga. Kwa hiyo mwenye Roho Mtakatifu anakuwa jasiri, anakuwa na nguvu, anakuwa mwenye amani kwa sababu anaishi katika ulimwengu salama. Neno la Mungu linasema katika Wakolosai 1:13, naye Kristo ametuhamisha kutoka katika nguvu za giza na kutuleta ndani ya ufalme wa mwana wa pendo lake. Kwa hiyo Mungu ametuweka kwenye ufalme salama. Hizi ndoto, haya mashambulizi ni mbwembwe za shetani za kutuondoa katika himaya yetu. Lakini ukishafahamu haki yako, ukishafahamu kwamba wewe ni mwana wa Mungu mwenye mamlaka, mwenye nguvu, unasimama kwenye nafasi yako na kutangaza ushindi katika Kristo Yesu. Mungu akubariki sana. Endelea kufuatilia vipindi vingine vya Muyo TV. Ulikuwa na mimi Brother Musa.